Halo, nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ni jioni ingine njema ambayo niko katika hii town kidogo, na kusudi langu ni kuhubiri Injili. My brother, my sister, mahali uko na kukaribisha, nipe tu masikio yako ninaponena, ubarikiwe. Na tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu naomba utubariki. Nafunika mwenye kunisikia yote na damu yako Yesu, wote na wafunika kwa uwezo wa jina lako Baba wa mbinguni. Yesu, pokea sifa, pokea utukufu. Sawa ni hii kidogo Masaini. Baba, na kuomba tu kibali chako, muda tu nitakao nena hapa, Baba wa mbinguni, uwe wa baraka na nitimize kama ilivyo mapenzi yako Yesu, maana ulituelezea tuenende tukahubiri injili duniani kote. Baba wa mbinguni, kusudi langu nimekuja mahali hapa nikutangazia wale ambao wananisikia, wewe Yesu ni Mwokozi. Baba, huko unatupenda. Mwana wa Mungu Yesu, pokea sifa kwa sababu ya kutupea kibali ya kutufanya wana katika jina la Yesu. I cover hii munji na damu yako Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu. Baba, ninaponena iwe ni mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. My brother, nicheze tu music kidogo, alafu niendelee na injili na utabarikiwa.
Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba
Wangu wa mbinguni, napasa nishukuru, kweli kuwa ni wewe.
yanipasa isingekuwa nisingelipata wokovu. Isingekuwa Ilikuwa ni wewe, nisingelipata.
Hallelujah. Once again, kusudi langu kusimama mbele yangu mwenye kunisikiza ni kuelezea Kristo anaokoa, maana ameniokoa. Niliamka asubuhi na nikawa na rafiki ambaye ako Ewaso, akanielezea kabla haujafika Ewaso, nyuma kidogo kuna katauni inaitwa Senkeri, na nikamwelezea nitatembea nihubiri injili, maana ninapenda, ijapokuwa nikapotea, kisha nikarudi, na nikiwa huko kwa barabara nikaulizia na nikaweza kufika mji huu. Wakaaji wa Senkeri na wasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, amenipa wokovu kwa sababu ya mapenzi yake. Wakati nilikuwa nimepotea, akanionekania, akanitafuta, akanishagua katikati ya wengi. Sikia hii, kusudi langu sio mengi. Sijakuja hapa kwa sababu ya sadaka, wala sitaki kuanzisha kanisa area hii, maana hiyo ni vita ingine inakuanga na watu. Kusudi ni moja tu, nikuelezee Yesu Kristo angali anaokoa, mwana wa Mungu ambaye alikuja hapa duniani kama miaka 2000 ambayo imepita. Alitoka hapa duniani na kisha akarudi mbinguni na akaenda akaketi kwenye kiti cha Mwenyezi Mungu mkono wa kulia, kwa sababu yangu mimi na kwa sababu yako. My brother, my sister, ninasikia nikiwa na raha nikiwa nimesimama hapa siku ya soko, ijapokuwa nilielezewa soko ni kutoka saa 9, Nimeangalia saa yangu nikaona imebaki dakika 15 ili saa 9 ishike. Lakini wale ambao wananisikiza wakati huu, nyinyi ndio wakubarikiwa na nyinyi ndio walisababisha nikuje. My brother, my sister, huenda ikawa unaweza shindwa kwa nini ninakuja peke yangu, naweka mashini naanza kuhubiri. Kusudi ni moja tu, ninajua kuna ufalme wa mbinguni, na huyu Kristo ambaye alikuja hapa akasulubishwa, huyu ambaye alipigwa mijeledi, huyu ambaye aliuawa, huyu ambaye aliwekwa msalabani, baada ya siku 3 akafufuka, na alipofufuka akakaa na wanafunzi siku 40, na kisha akiwa juu ya mlima mahali akaanza kuinuliwa ama akaanza kurudi mbinguni. Na alipokuwa anaenda, wanafunzi wakawa wanaangalia juu, wakaangalia akienda, akafunikwa na wingu leupe na akaishia. Na baada ya muda yeye kutowaona, wanafunzi wakiwa hawamuoni, kisha kukatokea malaika wawili wakawaelezea, ni nini mnaangalia juu? Vile mumemuona akienda, mtamuona namna hiyo akirudi. Sikia hii, Kristo akiwa na wanafunzi aliwaelezea, mkae Yerusalemu, mkae mahali pamoja mkiomba, na nitamtuma Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu akija atawapatia nguvu ya kuhubiri Injili, atawalinda huyu Roho Mtakatifu, atakuwa pamoja nanyi, na atakuwa huyo Roho Mtakatifu anawaonyesha ambayo Mwenyezi Mungu anafanya wakiwa na Yesu mbinguni. Naye Kristo akaelezea hiyo ndio atawabatiza na ubatizo wa Roho Mtakatifu. My brother, my sister, ninajua unaweza kuwa umebatizwa na maji, aidha yawe mengi ama yawe kidogo. Unaweza kuwa umebatizwa kupitia juu bendera inaipitishwa juu yako, lakini juu ya kitu moja, juu ya yote, kama wewe unamjua Kristo, inahitajika uwe na Roho Mtakatifu ili uweze kufaulu na kuyashinda matatizo ama majaribu ya dunia hii. Ile kitu ambayo tuko naye siku ya leo, watu wengi wamekubali kuokoka, lakini wamekataa nguvu ya ndani ya Roho Mtakatifu. Mtu anakwambia ameokoka, ndio. Ukimuuliza unajua Roho Mtakatifu, anasema sijui hiyo ni nini. Unanenanga na lugha, anasema hiyo sijui ni nini. Sikia hii, Yesu Kristo alipowasha wanafunzi alijua vizuri akiwawasha vile bila nguvu hawatafaulu. Na kisha alipotoka hapa duniani, alipofika tu juu mbinguni, alikaa siku kadhaa, wanafunzi wakiwa katika nyumba moja juu ya ghorofa mahali wakiomba, Roho Mtakatifu naye akaja. Kila mwanafunzi juu yake akaona dini ya moto, na kisha Roho Mtakatifu akaingia ndani, wakaongea in tongues. Hauwezi faulu, hauwezi shida bila Roho Mtakatifu. Waweza jidanganya, lakini hiyo ni juu yako. Lakini ile kitu ya muhimu sasa ni hii, umjue Kristo na ukubali yeye akubatize na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu ni gumu sana kuyashinda majaribu. Bila Roho Mtakatifu ni gumu sana kuelewana na Mwenyezi Mungu. My brother, my sister, nikusomee maandiko hapa katika kitabu ya Mathayo, Matthew 5 kamstari 8 ambayo inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. My brother, my sister, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo wako uko aje? Hii mioyo ndio imejawa na mambo siku hizi. Twaenda kanisani, wanaume kwa wazee, wasichana kwa vijana, tamaa mbele. Ukiona mhubiri amebarikiwa sana, unatamani kuwa kwa kiti yake. Ukiona mwingine amerebesha bibi yake, unatamani. Ukiona mwanaume mwingine amehifadhiwa Mwenyezi Mungu vizuri, unatamani. Mwili huu umejaa na haya mambo yote. Lakini sikia hii, neno la Mwenyezi Mungu limesema hapo namna gani?
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ahadi hiyo ndiyo ya juu sana katika maandiko ambayo Mwenyezi Mungu amempea mwanadamu. So kama wewe huna moyo safi, itakuwa ni gumu kumuona Mwenyezi Mungu, itakuwa ni ranki tu ya kumuona Yesu. Lakini mwenye moyo safi atamuona Mungu. Mwenye moyo safi ni nani? Kristo alipokuwa na wanafunzi wakawa wanamsumbua, ni nani atakayekuwa mkubwa mbinguni? Naye Kristo akaelezea, aliita katoto kadogo akakalete katikati ya wanafunzi, akawaelezea atakayekuwa mkubwa mbinguni ni yule ambaye ako na moyo kama wa huyu mtoto. My brother, my sister, tumekuwa watu wazima, kutofautisha tunajua, lakini mioyo yetu ni michafu. Halo, hutaki kuona mwingine amebarikiwa, hutaki kuona mwingine ameenda vizuri. Mtu mnaishi naye ghafla tu anabarikiwa na Mwenyezi Mungu, anajenga kanyumba kazuri, biashara yake inaenda vizuri, unaanza kuwa na wivu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Nasikia hii, kama watu wangekuwa wenye moyo safi, leo hii hatungekuwa tunapiga kelele kwa sababu ya president. Kama tungekuwa watu wa moyo safi, hatungekuwa tunapiga kelele juu ya mambo mengine. Maana unaangalia, unaenda hospitali hakuna madawa, SHA ndio hii haifanyi kazi. Halo, watu wenye mioyo safi wanapenda watu wengine, tusiwe watu wa kujipenda. Sikia hii, Kristo alipokuwa na wanafunzi, alipoingia katika Last Supper, alisimama katikati yao, akachukua mkate, akaumenya mara mbili, aliuvunja mara mbili. Huo mkate aliuvunja mara mbili, hakutangulia kukula, alitangulia kupea wanafunzi. Na yeye ndiye mwongozi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya kutojipenda, aliumenya mara mbili, akapea wanafunzi. Katika safari ya kwenda Emmaus, walikuwa wanafunzi wawili, wakiwa wanatembea wanasema vile Kristo alikuwa, vile alisulubiwa. Ghafla Kristo akawatokea, maana alikuwa na siku 40 kabla hazijaisha akiwa hapa duniani. Walipo wanafunzi walikuwa wanaongea wakiwa wanawashawasho moyoni wakielekea Emmaus, Kristo naye akawatokea. Alipowatokea akanena na wao, akaanza kuwauliza, kwani ni nini hii geni ambayo mnaiongelea? Nao wakawa wanamuuliza, kwani wewe ni nani ambaye hujasikia habari ya Yesu Kristo ambaye alikuja akasulubiwa, akateswa na akauawa? Sasa hatujui tufanye nini. Sasa Kristo akawa amejifanya hajui. Sasa sikia jambo hili, wakaendelea kutembea, wakaendelea kutembea, ikafika mahali wanafunzi wakamwelezea wanataka kuingia huko juu walikuwa amefika, naye Kristo akapretend anaenda mbele, akajifanya anaendelea. Wakamwelezea siingie nasi. Walipoingia juu walikubali nyumba ambayo waliingia, Yesu Kristo hawakuwa wanamjua. Walipoletewa mikate, nafikiri ilikuwa chapo, sijui kama sijui vizuri. Alipoletewa mikate mahali waliingia, Yesu Kristo akiwa na wale wanafunzi wawili wakiwa wanawashawashwa moyoni, kwani leo hujasikia habari ya Kristo? Mpaka wakawa na wakati wa kumhubiria. Halo. Na kisha walipopewa kitu ya kukula, Kristo akachukua ule mkate akaumenya mara mbili, akawakatia, akapea moja pisi hii na ingine pisi hii, na akapotelea kwa hewa. Wakajua tumemuona ambaye ni Kristo. Kutoka wakati walianza safari na yeye njiani hawakuwa wanamjua, lakini wakati alimenya huu mkate ndio akafunguka macho. My brother, my sister, ukitaka ufunguke macho siku ya leo, tuliahidiwa na tukapewa Roho Mtakatifu, lakini lazima ukubali. What I know, watu wengi wameokoka, hapo hapo hatubishani. Watu wengi wanamjua Kristo, hapo hatukatai. Lakini watu wengi wamekataa nguvu ya ndani, na hiyo nguvu ya ndani ndio inasaidia mwanadamu kukaa pamoja na Kristo, na nguvu ya ndani ni Roho Mtakatifu. My brother, my sister, ni gumu kufaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni ukiwa hauna Roho Mtakatifu. That inakuwa ni next, ni impossible.
Na ndio unaona baada ya kukaakaa umeokoka ndio, lakini haujajazwa na Roho Mtakatifu. Majaribu kidogo tu ikikuangukia unaanguka. Majaribu kidogo tu unaanguka. Do you know the reason why? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu umemkataa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni Mungu aliye juu sana, akatupea Roho Mtakatifu na akasema hivi, unapomkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, anakupatia Roho Mtakatifu, anakubatiza naye na anajenga nyumba ndani yako, na hiyo nyumba anaweka Roho Mtakatifu, anakuwa mwangalizi. Sasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ni vigumu sana ukose kufaulu. Ndio unasikia mtu fulani alikuwa ameokoka, ameshikwa na huku na mambo ingine, ameshikwa na huku na udanganyifu. Mwanamke mzuri ameokoka, ameshikwa na huku na wanaume wa wenyewe. Mwanaume mzuri ambaye ameokoka, ameshikwa na mabibi ya wenyewe na huko. Tamaa za mwili huwezi jizuia. Angalia jambo hili. Kuna umuhimu wa kukubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na juu ya yote ukubali Roho Mtakatifu awe ndani yako. Mwite, maana Biblia atuelezea tutamani Roho Mtakatifu, tutamani, we should desire the Holy Spirit awe ndani yetu. Na huyu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, mambo ya wokovu itakuwa rahisi. Nakumbuka wakati mmoja hapa benki fulani, kukiwa kwa laini, kuna mzee alikuwa na bando ya mamia ya manoti ya madhao, ilikuwa kama elfu kama 200, something like that. Sasa katika laini pale benki kulikuwa na mama alikuwa amekuja tu kudeposit tu pesa kidogo. Sasa huyu mama akaingiza, na kuna mbuzi inakula kitu iko kwa juu ya motorbike, si muipige hiyo iwashe kukulia huyo mtu chakula. Sasa sikia hii, katika laini pale kwa benki, msichana mmoja ambaye alikuwa amekuja kuweka pesa kidogo akaigiza mkono kwa mfuko, na kulikuwa na noti ya 50 ambayo alikuwa amejitengea ya transport kurudi mahali alikuwa ametoka. Sasa alipoingia mkono kwa mfuko akatoa hadi kachifu, ile 50 ikaanguka. Yule mzee juu alikuwa nyuma yake na ako na manoti ameshika hapa mabuda ya mapesa. Alipoona kanoti ya 50 imeanguka, akasogea kidogo akakanyaga na mguu, na kisha akatoa hadi kachifu, akajifanya imeanguka, akashukua. Sasa aibu ni hii, mzee ambaye ameshika bundles of madhao, msichana ameangusha 50, ameikanyaga na akashukua. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ujinga mwingine kama huo huwezi fanya. Halo, tulikuwa na guka ambaye alikuwa anapenda kucheza na wasichana sana, au tusichana miaka 10, 12. Alikuwa anaelezea, hebu kuja hapa nishike matiti. Mzee guka alikuwa guka, na huyu guka alikuwa ni wale tunaitaga waganga, alikuwa ni kama mganga. Sasa alikuwa anapenda kushika tutoto matiti. Sasa ati ya kushika hutu tutoto matiti akaharibu. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa umeokoka umejazwa na Roho Mtakatifu, ni vigumu sana uone tu matiti ya mtoto ikiwa imekaa vizuri utamani. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuondolea kasia zingine kama hizo. Angalia jambo hili, unabebwa hapa na mtu na motorbike, mnaenda na hehe hivyo, alafu anakulipa, badala umlipe ile pesa inatakikana, anakwambia ninataka so, wewe unasema uko na 70. Sasa and you know very well uko na 100, hata uko na pesa mingi, lakini unaelezea mtu wa motorbike, haki sina ingine, sina ingine. Ukiwa na Roho Mtakatifu kumjinga ingine kama hiyo huwezi fanya. Halo, unaingia kwa duka, unanunua vitu ya mwenyewe, unapimiwa nyama, unabeba vitu kwa duka ya mwenyewe, unasema nitalipa, nitalipa. Sasa hata umehama kwa hiyo duka, hukaribiagi hapo. Unakuja kwa mafuta kama hii, unaelezea mwenyewe, niwekee mafuta ya shilingi 200 nikupee 100, niende raundi moja mpaka Gomu nitakuletea hiyo 100 ingine. Ha ha. Sasa habari ni kesho, habari ni kesho. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, tujinga twingine kama hutu. Just imagine ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa tumepanga laini, Mwenyezi Mungu aanze kukuelezea uliangalia matiti ya mama ukayatamani, ama ulienda ukawekewa mafuta mahali fulani, Ukawekewa mafuta ya shilingi 200, haukulipa, ikabaki 50. Umedanganya mwenye mafuta, nitakulipa, nitakulipa. Mwaka umeisha, tunaenda mwaka wa pili, ulijifanya umesahau. Ni makosa. Dhambi kidogo kama hii haiwezi kawa ndani yako ukiwa na Roho Mtakatifu. Angalia jambo hili. Mimi ni mkaaji wa Nairobi Ruai. Kuna wakati nilikuwa ninaishi Kayole. Sasa ile kitu ilikuwa inanisumbua. Wakikuyu wenzangu hawawezi wakaibia watu kama akina Wajaluo na Wakamba kuku ama ng'ombe. Sasa wale wazee wako na mbuzi hapo Kayole, unapata Mkikuyu anaifuata, anajua oh, hii ni ya Mkikuyu. Siku moja anachukua zote zinakosa kurudi na anaenda anauza. Hawaogopi. Dhambi kama ile haiwezi kuwa ndani yako. Halo, umepewa na mwenye duka amekupea deni, alafu imefika mahali uingiagi hapo. Halo, hauingiagi hapo. Hiyo ni makosa kubwa. Kanisani, wale walioko kanisani, mtu anachukua bahasha wakati huu ana pledge, unachukua mwezi huu mwingine una pledge. Zile bahasha uko nazo nyumbani, ama zile pledge uko nazo nyumbani, ama ndani ya moyo wako za kanisa, zinakaa kama kitu ingine mingi, haulipi na hauogopi. Ukielezewa kujeni mpledge, wewe ndiye wa kwanza kuandika na hauletagi. Ukiwa naye wacha kukaa kama Anania na Safira. Anania kabla hajauza shamba ilikuwa yake, akauza akapata mali yote, akapeleka kwa miguu ya mitume, akaficha zingine. Sasa alipofika kwa mitume wakamuuliza, Anania, kabla hujakuja, kabla hujaleta hizi pesa, shamba ilikuwa yako na kila kitu ni chako, kwa nini umedecide kudanganya Roho Mtakatifu? Akasema hakuna ingine. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu lazima awe na tuogo kidogo kama ile. Halo, unaenda unaingia kwa matatu, unaenda vizuri, makada anasahau kukulipisha, alafu unaanza kusema ni Mungu amemuuza. Kwa hakuna, hiyo ni wizi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, tudhambi tudogo tudogo kama hutu hauwezi kuwa naye. Halo, sikia hii, umezalisha wasichana zaidi ya 10 na umeokoka. Umezalisha watoto kama wasichana kama 5. Sasa unashindwa nifanye nini? Ulitodunga mimba kwa huyu, ukadunga huyu mwingine, ukadunga huyu mwingine, na saa hiyo ukiona nimekosea, unatubu na unasema saa hii nitakaa vizuri kwa Kristo. Baada ya muda kuna kuja kengine, unaona ni kazuri, unarukia. Sasa unajua hii maisha unakaa, usipokuwa na Roho Mtakatifu, haya maisha hutayaasha, utabaki kuwa namna ile. Halo, kuna wakati nilikuwa na hoteli Kitengela, nikawa na jamaa moja alikuwa anaitwa Kibis, tulikuwa tunaita Kibis. Sasa huyu jamaa alikuwa mwizi namba 1. Nikimwashia chips auze hapa kwa barabara jioni, anakuja ananiambia pesa, nilipata kidogo. Akaweka pesa, akaweka, akaweka, akanunua motorbike, akawa anabeba naye, akaendelea namna hiyo na pesa ya wizi, akawa dereva. Sasa dhambi zake zilipofika mwisho na zikafika mbele ya Mwenyezi Mungu, accident ndio hiyo, akiwa dereva wa matatu aligongwa na akafa. Anakufa tuimashua na deni na tuizi kidogo kidogo ambayo haina haja. Halo, unatafuta tu mahali utaona kitu ya kushukua ya mwenyewe, utatafuta tu tudhambi kidogo kidogo ambayo haina maana. Umeenda kwa mtu ambaye anauza nguo, unamkopa t-shirt ama longi, imeraruka, haujalipa. Ulikopa pesa wakati wa Christmas, ukakopa maguo madukani na watoto wakafaa. Christmas imeisha, mwaka umeenda ingine, maguo imeraruka, hujalipa mwenyewe. Hiyo ni dhambi. Do you know, ukiwa na Roho Mtakatifu, hiyo tu mambo kidogo kidogo ndio Mwenyezi Mungu huwa anasaidia mtu aachane naye. You know, unajaribu kuzuia, kujizuia unajaribu, lakini huwezi. Ukiona umeshindwa, kubali Yesu Kristo akujaze na Roho Mtakatifu ili maisha ibadilike. Uone Ukiwa na Roho Mtakatifu mambo itakuwa sawa. And as long as unaishi bila Roho Mtakatifu ndani yako, utakuwa tu mtu wa kushindwa mpaka kifo. Halo, angalia hii. Ninaona mtu mmoja hapa jana, alikuwa mtu mkubwa sana serikalini. Sasa akaitwa aende aulizwe na kamati hii ya bunge ambayo huwa inawauliza maswali. Akajua ile pesa nimeiba sina namna ya kufanya. Alienda ghorofa sijui ya ngapi, akaruka na akajiua kwa sababu ya pesa. My brother, my sister, ukiwa na Roho Mtakatifu mambo ingine kama ile haiwezi kukupata. Aliruka kutoka juu akiwa tajiri, amewasha mali yake yote, amewasha bibi na watoto kwa sababu ya uwizi ambao hakuweza kujizuia. Maana usipokuwa na Mungu ndani yako, mambo ingine hauwezi. Halo, umejaribu mganga, umeenda kwa waganga wote, mambo haijakuwa vizuri. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo, kama umeshokeshwa na yote ambayo umeyafuata, mahali umejaribu kutafuta nguvu zimekukosa, ama umekosa kufaulu, mjaribu Yesu. Jaribu Yesu. Yesu aingie ndani yako na kisha akubatize na Roho Mtakatifu. Na akikubatiza na Roho Mtakatifu, hapo ndio mwanzo wa baraka. Sikia hii, kwenda Tanzania kutafuta kamote ya kutengeneza kazi yako ni bure. Halo, kuna wakati mmoja tulikuwa tumeweka kazi ya video na ndugu yangu na kijana rafiki yangu mmoja pale Kayole Soweto. Sasa tulipokuwa tumeweka hii kazi, huyu jamaa rafiki yangu akaona tumekosa customer sana, akatolewa hapo Kayole kwetu na mama Mkorino, wakaenda mahali fulani Kitui. Walipoenda mahali pale Kitui, wakapewa dawa. Ujinga ndio huu. Mimi nimeokoka, nimekaa vizuri. Jamaa anaitwa Jeremia ameenda kwa mganga Kitui, akakuja na tudawa inakaa kama seeds, inakaa kama mbegu tudawa kama ngano. Alipokuja mahali pale tulikuwa tumeweka video, yule mganga alikuwa amemuelezea, utakuwa unasimama tu kwa mlango mahali watu wanaingia video, alafu unameza hiyo kadawa moja, unasimama ukiongelesha mtu tu wote wanaingia. Haya, mimi naye nilikuwa nimekaa vizuri kwa Roho Mtakatifu. Sasa ile kitu ilikuwa inanisumbua, nilikuwa ninaona maono Jeremia huyu akiwa amelala kwa mtaro ambaye imejaa sewage. Sikuwa naelewa mambo. Sasa jamaa alipopelekwa na mama Mkorino ambaye hakuwa na Mungu ndani yake, akapewa kadawa huko Kitui, akaja na hizo tubegu akawa ameweka mkononi, mfukoni. Sasa akaelezewa 6 tu ikifika, wakati unajua masaa ya video imefika, unasimama tu kando ya mlango ya video, unameza, unaweka kadawa moja kwa meno ama kwa mdomo, unaanza kumnyia kama switi, watu wote lazima waingie. Sasa jamaa alikuwa anakuja na nikawa sielewi, anasimama hapa kwa mlango na anaweka ile kadawa kwa mkono, kwa mdomo, anaongelesha watu. Akiwaongelesha hakuna mtu anaingia. Mimi ndiye fundi wa mitambo, niko ndani natengeneza video ili na watu na hao wakuje. Sasa jamaa alikuwa amepelekwa kule na akaelezewa nguvu itafanya. Akaa akameza siku ya kwanza, akameza wiki ya pili, akameza wiki ya tatu, tudawa tukaisha. Akakosa kufaulu, akarudishwa kule, akaenda na rongi. Rongi naye ikatengenezwa, akawa anaelezewa jioni unavaa ile rongi, unasimama pale kwa mlango. Mimi sikuwa ninajua. Jamaa akaendelea namna ile, ngoja video iishe, ngoja video, hakuna. Dakika ya mwisho alipoona mambo imezidi, akaona anielezee, akanielezea, unajua Martin, nilienda pale Kitui nikapelekwa na mwenye hii ploti, alikuwa mama Mkorino. Akaniambia amenipeleka mahali nipewe dawa za kiuraga, hazifanyi. Sasa wiki tatu zimeisha, dawa hazifanyi kazi. Alipoona hazifanyi, halo, akaniambia. Nikamwambia hiyo ndio makosa kubwa ambayo ulifanya hiyo biashara, maana huyu mama alitupea uwanja tukajenga kanyumba kazuri kakuweka video, na mama jini kwake tulikuwa tumejenga. Wakati tuliona kazi imetushida, tukienda kujaribu kubomoa ile kanyumba, mama akaenda kwa chief akasema tunabomoa kwake. Alipeleka kijana yangu kwa mganga na kisha akakataa na kanyumba, tukafukuzwa, tukaenda na umaskini. My brother, my sister, Elewa hii. Wakati unaona matatizo na shida zinakusumbua sana, unakuwa na shida after shida, magonjwa haikuondokei tangu ulipokuwa mtoto. Hii mambo imekusumbua muda mrefu. Uko na watoto hawakutii. Yeah, uko na watoto na hawakutii. Si Abraham alikuwa mwenye kutii Mwenyezi Mungu? Angalia vile alifanyiwa na bibi yake, anasema chukua mpaka msichana wa kazi ulale naye, si ni dhambi? Sasa ukiona kuna matatizo ambayo yanakufuata usiku na mchana, mpaka wewe unanisikiza katika YouTube, mambo ambayo haishi. Leo unatoka kwa ugonjwa huu, unatoka kwa huu, unaweka biashara huendelei, wengine wanaenda vizuri kwa biashara zao. Ukiona umesumbuka namna hiyo zaidi ya miaka 10, na wewe ni mwanadamu ambaye umeokoka, hata uwe haujaokoka, hebu jaribu uulize Mwenyezi Mungu, nini inanikula? Mtu ambaye anapatwa na matatizo hayamfuashi, mtu ambaye anapatwa na shida hazimuashi, kila kaugonjwa kadogo tu kakitokea ni wewe wa kwanza. Kuna kitu mzuri iliyoko ndani yako. Ile kitu mzuri unafaa uelewe ni uelewe Kristo ako na haja na wewe, ni wakati hujafika. Wewe unapewa motorbike kama wale vijana wengine, mpya, unajaribu kufanya kazi naye, inaisha hata kabla haijakusaidia. Na wengine wako na motorbike mzee, moja mguu inakanyaga hapa na mguu ingine inakanyaga. Yaani hiyo motorbike ikienda inaendaga na laini mbili, unaweza fikiri ni motorbike mbili zimepita. Na hako ka motorbike kanapea mwenyewe pesa mingi, wewe unapewa mpya, unaitumia haikusaidii. Ukiona una matatizo ya aina ile, hebu rudi nyuma kidogo, ulize Mungu ni nini inaendelea. Maana watu wengi wanaitwa na Mwenyezi Mungu wakae katika njia zake, atawatumia katika njia siku za nyuma. Sasa wewe ambaye ukipata kitu, hakuna kitu huwa unafanya inaendelea. Hebu jaribu uchunguze ujue ni nini iko ndani yako. Maana matatizo ya aina ile ndio inasababisha Mwenyezi Mungu akuonyeshe, ama ndio inasababisha Mwenyezi Mungu akupitishie kwa hii yote, ili masikio yako uelewe. Unajaribu hii haiendelei, unajaribu hii haiendelei, unajaribu, umeolewa na wanaume zaidi ya 3, umeoa wanawake zaidi ya 5, na unashindwa ni nini? Hebu mtu ambaye anapitia maisha ya aina ile ajichunguze vizuri, arudi nyuma, akae vizuri kwa Kristo na avumilie. Kuna wengine wamejaribu mpaka kujiua ili watoke duniani. Ile poison unakunywa inakataa kufanya kazi na unapelekwa hospitali, imekuacha na magonjwa ingine, hukumi. Ulihama ukatoroka, ukaenda ukaja mahali hapa, umekuwa umefuatwa na mashida. Baada ya hii, wengine wanaweka biashara, wewe umeenda mpaka kwa haraka hasiendelei. Wengine unaona mtu anakuja karibu na yeye, anaanza tu biashara ya 2,000 kanaenda vizuri, wewe unajaribu na 10,000 hauendelei. Kama wewe ni mmoja wa watu hawa, ujue kuna kitu ambayo iko ndani yako ambayo Kristo anataka akutumie maisha ya nyuma. Ndio unaona hizi shida zote zinakufuata. Hakuna kitu, hata unajaribu kupembeleza mpaka Bwana akukubali mkae na yeye vizuri, anakuonea tu makosa. Unaolewa na huyu, anakuambia nizalie mtoto wa kwanza, mnaenda mnakosana, panakuja mwingine anakuambia ili nijue unaniamini, nataka unizalie. Unazaa na mwanaume wa pili, mtoto wa pili. Unazaa na mwanaume wa tatu, sawa. Sasa uko na watoto watatu, bwana huna, na unataka kuolewa. Kama ni wewe, wachana na ndoa, focus na kitu kingine maishani, maana kuna kitu, mambo ambayo unayapitia yananena something. Sasa makosa ni vile hatuelewi, makosa ni vile hatuelewi. Wewe ni mrembo, watu wanakuja wanakuuliza, mtu mnakuwa na uchumba vizuri na kijana, mkiwa mmebakisha kidogo tu mwende kwa wazazi muelewane, anageuka, unapata message kwa simu yake, amepata msichana mwingine, unashindwa wewe umerogwa ama nini? Hata vijana mko namna hiyo. Umejaribu msichana, unaona huyu lazima nimuoe, umempeleka mpaka nyumbani, ghafla binifu anapata kazi town. Saa hiyo hata hakuji huko, anakodisha nyumba huko. Ukikaa ukianza kumuongelesha, anakwambia nisahau mimi, sikujui. Ukiwa unapitia matatizo na shida za aina hii muda mrefu, zaidi ya miaka 10, hebu rudi nyuma kidogo, uulize Mungu ni nini inaendelea, atakuonyesha. Maana kuna sababu.
Nimepigiwa simu na mtu leo asubuhi, akaniambia, "Pastor, wakati nilikuwa nimepotea, kuna kajia nilienda nikaingia mahali pale mbele, nilisikia wanaita hizo famu Ruai, nikaingia na huko ndani nikitafuta hii katau. Kisha nikienda na barabara inafika mwisho, mpaka nikawa nacheka, naelezea shetani, sirudi nyumbani, nita make sure nitahubiri leo, upende usipende. Ninaenda barabara inafika mwisho. Sasa niliporudi nyuma, nikarudi kwa lami, nilienda mpaka mahali simu inakosa kushika mawasiliano, nikapigwa simu na mtu nikiwa katika hiyo njia, akaniambia, "Pastor, mimi nimetoka Nyeri, nataka uniombee na unielezee ni nini inanikula. Nilinunua lori kidogo ikagonga mtu, ikafanya accident, hiyo ikaenda namna hiyo. Nikaenda tena nikaitwa sijui ikakodishwa. Baada ya kuitengeneza nikakodishwa, ikaenda mahali fulani ikafanya ajali hiyo, ikaisha hivyo." Akaniambia, "Nimenunua Probox. Probox nilipoinunua the first day, the following day nikafanya accident." Sasa makosa ile alinielezea ni hii. Hii Probox yake ikaona gari ingine hapa Nairobi inafanana namba. Namba zile ziko kwa Probox yake na gari ingine zikashikwa. Wakiwa mahali kwa njia, akaona gari iko mbele yake iko na namba kama zake. Akaingia police station kusema. Waliposhikwa, wamekaa sijui miaka 5, hiyo kesi ikiwa inaangaliwa ili ijulikane gari ya kweli ni gani. Mwisho ikawa gari yake ndio ya kweli. Sasa ananielezea, nilitumia pesa mingi, Probox ile nilikuwa nimenunua ili ijulikane ni yangu, lazima nipite kwa koti iwe ni nini. Sasa hiyo ingine ndio ilikuwa ya kuibiwa. Sasa akaniambia, saa hii tunaongea na wewe, nilinunua ingine naye imefanya accident. Sasa akaniuliza ni nini inasumbua maisha yangu. Nikamwambia siwezi omba saa hii nikuelezee, ngoja tuongee saa 1 ya jioni. Si ni wewe unakaa namna hiyo hata wewe? Halo, unanunua nguo za kuuza, unasihani mahali unataka kuuzia watu, zinashomeka na jua, zinashomeka na jua mpaka zinageuka rangi. Sasa unaenda unakopa pesa mahali pengine, unaenda unanunua, zinashomeka, zinashomeka, unashindwa ni nini inaendelea. Hebu uliza Mungu, Kairobi kunaenda namna gani? Atakujibu. Tulikuwa na mama kwetu Ushago. Huyu mama alikuwa mama bibi ya chief. Huyu mama alikuwa ananunua ng'ombe mzima, anailisha vizuri. Kitambo tu ikiwa imebakia kidogo izae, ikiwa mahali ameifuga inajinyonga na kamba. Alinunua ng'ombe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote zinakufa same. Sasa wewe ni mtu ambao huwezi kaa na mifugo. Umejaribu kulisha mifugo, haiwezi. Unajaribu kuweka buchari, unaenda unanunua mnyama mbuzi pale, unaweka kwa buchari, watu wanakataa kukula na ni mnono, wanasema hapa ni mnono, lakini wanatoka. Jiulize ni nini inaendelea. Mtu kama wewe ni mtu wa aina ile, ujue kuna kitu Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako, ni vile wakati wake haujafika. Ama unataka kuniambia Mwenyezi Mungu hakuwa anaona Waisraeli wakiwa Misri ili akajua hawa watakaa Misri kwa mateso, lakini siku moja nitakuja kuwapatia mji wao. Walikaa 400 years Misri. Why? Ni nini hii ambayo imekusumbua? Haikuashi, haikuashi, hauwezi endelea, haubariki mpaka wazazi hawakupendi for no reason. Wazazi wanakuangalia tu, wanasema kama kuna mjinga nilizaa na mtu useless ni wewe. Wazazi hawakutaki. Halo, mpaka unauliza mama, na huyu mtoto ni wako? Ananyamaza, haongei juu hataki kukulani na hakupendi. Na haujui. Ukiona haya ni mtu aina ile, uliza Mungu ni nini inaendelea. Mimi nilikuwa namna hiyo nikiwa mtoto. Mamangu aliponizaa siku ya kwanza akapigwa na dadi hiyo jioni, akaingia na mimi forest, akaniacha forest mahali, nikakaa siku 3. Mzee fulani akienda kutafuta ng'ombe zake na huko forest, akapata kakitu kanalia kama paka karibu na mahali ng'ombe zinakunywa maji, akapata nikatoto akana nguo, alinichukua akanipeleka Kijabe, nikakaa kwa mashini miezi 3. Sasa azma ikanishika usiku na mchana. Nilikuwa naenda shuleni siku 3, siku 2 nyumbani, hospitali saa yote, mashida yamenifuata. Nikawa nafukuzwa na baba ananiambia, wewe ulizaliwa wakati Kenya ilikuwa inapata freedom. Wewe sio mtoto wako, enda ulize mama yako, baba yako ni nani. Mateso yale nikawa mpaka kuna wakati ilikuwa imefika, baba ako na shamba, Na wale vijana brothers wangu wako na mashamba, wanataka mtu wa kufanya kazi shambani. Baba ananiambia, wewe enda kushika kwa fulani, na ni ndugu yangu mdogo, akulipe shilingi 100 jioni. Mateso ya aina ile. Baba wakati amezeeka anakuja kukufa, ndio aliniita akaniambia, Ndung'u, wewe ndiye Mungu anapenda, lakini sikupendi, lakini Mungu anakupenda. Sasa nimezaa watoto tuko 11. Sasa si ni watoto 10? Akaniambia hii ni maumbwa tu nimezaa. Sasa baba anakasirika juu ya watoto wake, ananiambia hii ni maumbwa tupu nimezaa hapa, ni wewe ndiye ninataka uniangalilie, ninakufa. Sasa baba amenidharau. Ona amenidharau kiwango gani? Sikia hii. Siku moja baba alikufa na AIDS. Siogopagi kusema, kwani ni nini? Kuna hizo vidoda huwa zinatoka wakati mtu ako na AIDS, vidoda kwa mwili. Sasa wakati mmoja akaniita nikiwa Nairobi, akaniambia, Ndung'u, nataka ukuje nyumbani, kuna kitu nataka unifanyie. Nilipofika nyumbani nikapata ameniwekea chai na mkate, ile pancake. Sasa chai nikaweka, ilikuwa kwa thermos. Nilipoenda kuchukua ile mkate ili nianze kukula, ilikuwa imekujwa vizuri. Nikasikia Roho Mtakatifu ameniuliza, olari yake. Nikaangalia, ilikuwa imepakwa uzaa, alikuwa amehuzisha kwa vidoda, inakaa kama jeni, mavitu ya red ni kule. Hiyo ndio kiwango nilikuwa nimedharauliwa na baba, akakufa. Wakati mwingine akaniita nyumbani akiwa na vidoda, akaniambia, wewe Ndung'u, kabla hatujaongea na hawa wengine, nataka uchukue hii mafuta ya Vaseline unipake mwili yote mpaka huko nyuma, ujue kumejaa vidoda. Anataka nipake kama niko na kidoda mahali hiyo uzao niingie nipate na hizi. No. Amekufa, amewacha watu 11, nikiwa wa 11 mimi. 10. Sineni kuwahusu, maana sitaki kuongea. My brother, my sister, kama ni wewe huko unapitia maisha ya aina ile, yani mpaka mkiwa marafiki 5, wale marafiki wanne wanashikana wanaanza kufanya kitu na wewe ni rafiki yako yao, na hawawezi wakakuelezea, wanakuficha, hawawezi. Unaona tu wanashikana, hawakuelezei. Ghafla unasikia wamenunua hii wakiwa pamoja, na wewe ni rafiki yako, hawawezi wakakuelezea. Wachana na hao marafiki. Mimi unajua kwa nini unadharauliwa? Maana umebeba kitu iko ndani yako ambayo haisikizani na wao. Wanajua uko na victory, uko na ushindi, uko na umungu unaonekana ndani yako. Hawataki kukuelezea. Wanaweza itana waseme tunaenda mahali kusherehekea. Nasikia hii. Wewe ni kijana, unaweza kuwa hujaoa na kuna msichana unampenda, na wale ndio wanakuharibia. Wanaelezaga huyo rafiki msichana, wewe ni wazimu tu, hakuna kitu unaweza. Na saa zile mko pamoja, mnakula, mnakunywa pamoja, mnafurahia na mnashinda pamoja, na hao ni maadui yako. That's how it goes. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tunafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi City Market ya kuuza maua. Sasa kukatokea hii mnaitaga pyramid scheme. Ati unatoa, mnashikana, mnatoa pesa halafu inasaa. Sasa maana mimi ni Wanyeri, wale tulikuwa tunauza na hao wengi ni wa Kiambu, wakashikana, hawezi wakanielezea, Ndung'u, tuko na chama, turuhusu tuongee. Ninawasha kwa ofisi na nilikuwa memba wa hiyo ofisi. Turuhusu tuongee, turuhusu tuongee. Wakatoa pesa, wakatoa pyramid, wakaendelea. Ninaona mambo tu inaenda. Ngoja wakati kiliumana pyramid scheme ikawa ni mwizi alikuwa ameianzisha. Ilikuwa imeanzishwa na mbunge mmoja alikuwa Mumeru, simtaji Mmeru huyo mbunge, hadi alikuwa ameanza pyramid scheme. Sasa ilipoporomoka wakanyang'anywa pesa yao, ndio alianza kunielezea, na wewe juu unajua kuomba, nataka nikuelezee kidogo, nataka utuombe, uniombee maombi, maana pesa yangu nilikuwa nimeweka mahali fulani, nataka kunyang'anywa. Siombi. Hey, wakati tulikuwa kwa ofisi na wao wanajificha, wanaenda kutengeneza pesa, na maana hao ni wa Kiambu, mimi ni Wanyeri, hawezi wakaniambia. Sasa wakati iliporomoka wakanyang'anywa mali yao, ndio wananiita, wanajua saa hii nimeokoka. Wewe hapana, siombi, hiyo ni kutupa maombi, siwezi. Halo, kama ni wewe unapita shida za aina hii, jielewe na ujue wewe ni nani. Wewe ni mtu ambaye uko anointed na haujui, hata kama hujaokoka kuna kitu ndani yako. Unaona, kuna katoto nimeona hapa kwa hii katau, katoto kadogo, kakijana tu.
Kamebeba rungu, nimeona kama Kamasai. Nilikuwa nimeenda kukunywa chai mahali pale. Hapo na kijana kaja kameshika rungu, nikasikia kanaongea Kimasai. Sielewi, kalikuwa nahojiwa na mtu wa butchery hapo. Nikakaangalia na sijui kako wapi hako katoto. Kama kanaweza kuja naweza kukaombea, na sikuelezei nitakuwa nini nyuma. Katoto naona kanaangalia watu wako kwa hoteli na kaongeleshwa na mtu wa butchery. Kako na fimbo ni kama Masai kijana kadogo kadogo tu miaka kama 10. Nimekaona kwa hii katauni, sijui ni kanani na nikawapi. Si Mungu akainua hako kakijana kadogo tu, kamevaa longi ya cream na ka t-shirt sijui karagani na fimbo. Naongea hivyo maana nilikuwa nimeenda kukunywa chai mahali pale kwa kona. Hako katoto kabarikiwe na Mwenyezi Mungu na kainuliwe na katakuwa baraka mpaka kwa wazazi na watu wa area. Anyway, kwa nini ninanena hii? Maana nimeona kitu ndani ya huyo mtoto kadogo tu ka kijana kamebeba rungu, sijui kama kako idhini, na yule anasikia hii sauti na anajua hako katoto na akana kakijana kanatoshana kama miaka 10 hivi, kako na kavimbo ama kaa nikasee kiasi kama miaka 13, lakini hakana mwili kubwa. Mimi ningependa niombe na hako tu na sisemi mengi, maana nikisema mengi shetani ataanza kushambulia na hiyo sitaki kufichua, lakini kako na kitu ndani yako. Sasa kama wewe ndiye huyo, kuna wengine wanataka kutumikia Mwenyezi Mungu, lakini akiona pombe anatetemeka, hasikii, anataka tu kukunywa. Hii tabia ilitoka wapi ya kukunywa pombe mpaka wapi? Unajua maandiko inasema pombe mwenye kukunywa pombe ni mtu ambaye amekaribia kukufa ama mgonjwa ambaye amesumbuliwa na mwili. Sasa hii pombe inakunywa na watoto wa miaka 20, miaka 18, mtoto wa miaka 25 unaona anakunywa pombe hajielewi mchana. Kama mzee amefikisha miaka kama 70, akikunywa kidogo tutamuelewa. Lakini huyu mtoto wa miaka 20 huyu, unapata watu wa miaka 18, unapata mtu saa 7 ni mlevi. Kuna shida. Huyo ni mtu ambaye anafaa kuwekelewa mkono na aombee maombi. Maana pombe si ya vijana, pombe ni ya watu wagonjwa, pombe ni ya watu ambao wanaenda kukufa. Hiyo ni maandiko, enda ukagugu, sikusomei. Ya watu ambao wanaenda kukufa, watu ambao ni wagonjwa, wao ndio mtu ambaye ni mgonjwa. Paulo alielezea Timotheo, unaweza kunywa pombe kidogo ama wine kwa sababu ya problem ulionao katika tumbo yako. Lakini pombe si, ninapatana na kijana ananiambia, unajua mimi ni gospel singer, ninaibaga gospel na nikisikia ananikaribia ninasikia ananuka kapombe ingine inanukaga kama mafi ya mtoto. Kapombe hiyo anatoa hiyo harufu tengi inatoroka, inanuka vibaya, si kama nini. Hii kuna shida. Sikia hii. Kama ni wewe unakunywanga pombe na umeshindwa, unajua the reason why? Umekukataa Kristo control ya maisha yako, na juu umejaribu umeshindwa, elezea Kristo akujaze Roho Mtakatifu, hii takataka yote ingine itaisha. Tulikuwa na kijana tulikuwa tunahubiri na yeye Kaele. Huyu jamaa alikuwa ameendelea vizuri, lakini in the climax alikuwa mkaramani. Tukiwa tu tumekaa mwaka moja mbili, anakaa vizuri kwa wokovu. Ghafla kunakuja kasichana kazuri kanisani, anakafuata anakafuata, anakuja kusema, oh, nimejipata naye kwa kitanda. Mpaka nikamwelezea, jamaa, unafaa Roho Mtakatifu ili atoe hii takataka yote ndani yako. Hakuna mabadiliko ndani ya moyo wa mwanadamu kama Roho Mtakatifu hatumiki. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, wewe si faulu. Utajipata tu. Unaona, unakaa na watu wengine, unachokoshwa tu kidogo na mtu, unakasirika mpaka huongei. Hii ni matunda ya shetani. Unakasirika hata huongei, unasikia hutaki kuongea, kuna kitu inakunyonga, huwezi ongea juu ya hasira. Hii ni matunda ya shetani na Roho Mtakatifu anayaweza. My brother, my sister, nikasema Mungu akulinde na akubariki. Lakini sikia hii, penda uwe controlled na Roho Mtakatifu. Ukikubali Roho Mtakatifu akucontrol, mambo yote itakuwa sawa. Lakini vile unaona umejaribu, unakaa vizuri kwa kanisa, unakuwa wokovu mwaka moja, mwaka wa pili unasikia huwezi, unafanya kakitu tu. Na kitu kingine nilisema ni hii, my brother, my sister, there is no way watu kama akina Raila, akina Uhuru, akina Ruto, Akina ma MP mpaka wenu wakatae wokovu na ni matajiri. Mimi kama gari ni moja ni hii. Hii gari ikiharibikia hapa haki, lazima nitafute mahali niiweke ili niende nikatafute makanika. Lakini kuna matajiri wengine gari moja ikiharibika anapiga simu gari analetewa. Sasa nikajipima, nikapima, nikaona mimi nikae na umaskini. Unajua hao matajiri unaonaga hawa, ukienda kwake useme unataka nyama ya mbuzi, haiendi kuchukuliwa buchari, iko kwa friji kwa nyumba. Ukitaka waini, ukitaka pombe ziko. Sasa nikalinganisha, nikaona hao matajiri wakatae wokovu na wakule mali ya dunia na wakatae wokovu, na mimi na ujinga wangu mpaka pesa ya kukula nyama kila siku siwezi pata, nikose wokovu. Nikakataa, nikasema hapana, nikae na umaskini, nikae bila. Hata mimi nikiwa na gari moja, mimi ni maskini tu, maana ikiharibika hii saa hii lazima niingize mahali ivutwe ikae, niingie motorbike nitokee, niende Ngong, niende kwetu, naishi Ruai, ili nitafute makanika nikuje naye. Tajiri ni yule ikiharibika anaita gari ya kuvuta na analetewa ingine. Sasa nikaona mtu tajiri akataa wokovu na mimi na umaskini wangu nikataa wokovu, nikaona huu ni ujinga, nikasema lazima niokoke. Halo, nampenda huyu Kristo ambaye huwa ananituma nihubiri. Ninapenda yeye. Nilikuwa na umaskini. Kuna wakati nilikuwa Kayole na shida mingi, hata kupata 150 ya kukula jioni ama 50 sikuwa naweza. Lazima mama angekuja mahali ninauzia avocado na hurubaro ili nimpee 50 bob jioni aende akanunue unga nusu na sukuma kadhaa. Nilikuwa na umaskini Kayole gai. Nilikuwa naishi nyumba ya shilingi 600 na mwenyewe anakuja kuing'oa mabati juu juu, nimelipwa kulipa shilingi 600 kwa miezi 3, hiyo 1800 anakuja kung'oa mabati. Sijatajirika, lakini sijakosa sasa kitu ya kukula. Ninamfurahia huyu Mungu ambaye huwa anasimama nami wakati nahubiri injili kama hii. Sasa hata nikiwaitisha sadaka, mnataka kuniambia mnaweza nipea 5,000? Hamwezi. Na hapo ndio siitishaji sadaka, naelezea watu mbarikiwe. Maana ninajua kitu moja, nikiitisha sadaka nisumbuke hapa mnipee kila mtu 20, 10, 10, 20. Alafu mkaniona hapa kesho nikiwa nimekuja kuhubiri mwanze kusema huyu mzee tulimpea pesa mingi ndio anarudi huku. Sitaki sadaka, sitaki, honestly, sitaki. Ili nisikuja hapa kesho mseme na mzee alipata mambo mengi, pesa mingi ndio amerudi. Sitaki. Halo. Kuna watu wamekuwa wametolewa na Mwenyezi Mungu kusimama na mimi kwa sababu ya hii injili. Yenyewe mimi sio failure, mimi sio mhubiri failure. Hapana. Kitambo nimefanya kazi ya biashara hii Nairobi, hii ai yote naijua. Biashara natoka kwa hii, naingia kwa hii, naitoka kwa hii, naingia kwa hii, naingia hivyo. Mimi sikuitwa na Mungu nikiwa failure, hapana. Mpaka wakati ananiambia washa kwenda Ndungu, nataka nikutumie, ninamwambia hapana. Saa 8 imefika na kwangu hakuna chakula, ninahakisha gari naenda kujai mahali niliuza. Nikiwa jiani natumia na mtu 2,000. Sasa Kristo ananiuliza, si ya kukula umepata? Rudi nyumbani. Nimesumbuana na Mungu akiniambia saa hii ni uhubiri full time. Nimetuma, nikatafutia watu wa kusimama na yeye katika hii injili. Sasa mimi nikiwa na shilingi 10,000 ama 5,000, bibi yangu anahitaji shilingi 3,000, simpatiaji. Kwanza niende nihubiri, ile itabaki niyo nitampea. Siwezi, naye Mungu wangu hajawahi ninyima. Na si ati ni biashara ninafanya. Watu wanatolewa na Mungu anaweza, huyu mhubiri, simama na yeye kwa injili. Niseme nini? Alafu nikose kuhubiri. Saa hii ni saa 9. Ni saa 10 inaelekea, imebaki 20. Nilitoka kwangu saa 3 ya asubuhi. Mimi niliona tu nikatoka na mpaka napigia bibi simu ananiuliza kwani ulienda wapi? Nilimuelezea nimeenda mahali pengine na huko Masaini nimepotea, lakini nimepata mahali. Amenipigia simu hapa. Namwambia nahubiri. Na hii ni injili ambayo siwezi nikashirikisha mpaka bibi yangu. Na ndio nimeulizwa na mtu mmoja hapa, kwa nini uko peke yako? Nikamwambia sasa nitachukua mtu anataka 1,000 jioni na sina. Siweze niweke gari mafuta niende niweke hizi mashini alafu nihubiri. Watakosa kusikia. Ni nani anisikii? Wito ndio nifunge gari nitokee hapa. Nikisikia nitalala Ngong, hakuna mtu ataniuliza. Sasa niweke mtu mwingine hapa jioni anataka shilingi 1,000, sijapata, nitamsaidiaje?
Nikaona nitembee peke yangu. Sasa gari hii nirukaruka kwa mawe, ninafurahia. Kristo ni nani? Nilianza kuhubiri hii injili na mashini nilikuwa nabeba na mkono. Amplifier upande huu na speaker upande mwingine na kajenereta ya taiga kale kadogo. Nimehubiri Nairobi mpaka Kristo akanielezea sasa nataka uhubiri Masaini. Masaini ni hapa. Wamasai Mungu awabariki na Wamasai Mwenyezi Mungu awainue. Unajua imefika wakati wa Mwenyezi Mungu kuwakumbuka. Wamasai Mungu awakumbuke na awabariki awainue. Ninaona kunatoka Wamasai wengi Kenya wanaenda duniani kote kufanya biashara na wengine kuhubiri. Mwenyezi Mungu lazima awainue. Siongei tu kubahatisha, I know. Nimetoka Kinangop, mahali tulikuwa tunaelezewa Kinangop ni mji wa wajinga. Leo hii Kinangop imeendelea. Halo. Wakorino tulikuwa tunawaonyesha, Wakorino ndio watu tulikuwa tunaona wachafu ambao hawana mielekeo. Saa hii Wakorino wameinuliwa na Mungu. Sikia hii, hata hawa Wamasai mnaonanga, na nyinyi Wamasai mwacha kujifanya kama unanenewa na Mungu, amka uende. Halo, itakugharimu nini? Kutii. Na Mungu atainua watoto wenu wasome, wao wahubiri, wafanye mambo makubwa. Ni nani alisema hakuwezi kuwa na rais Masai Kenya? Nani alisema? Nani alisema hakuwezi kuwa na deputy isipokuwa yule ambaye alikuwa anaitwa Saitoti akaenda hivyo? Hakuwezi kuwa na mwingine? Halo, cabinet hii imewekwa na Ruto, sijui kama iko na Wamasai, sijui. Anyway, milango hiyo imefunguka na Mwenyezi Mungu, na sio maombi, ni kupenda kwake, kuwaonekania tu vile mko, na Mungu awabariki. Watoto wenu waende, watoto wenu waende sana, waende duniani kote katika jina la Yesu. Halo, kama ni wewe uko na mbuzi 10, umejaribu kuziongeza haziendelei, zizae katika jina la Yesu, ziendelee na utajiri ukuje. Halo, na ninaomba kama nitarudi hii tauni tena, mimi nataka kuona mavieti huko, na ni watoto wenu watakuwa na hizi, na sio kuiba. Wamasai mnanisikia? Wewe sema ndio. Wawe na V8 na katika jina la Yesu na iwe. Naendaga mahali tunaita Kitengela. Napenda Masai wa Kitengela. Mtu anaenda dukani ananunua gari mpya ambayo haijawahi driviwa na mtu mwingine, mpaka kwa miguu imewekwa tudoti kwa red, kwa nati. Hiyo iwe kweli. Nani alisema hamwezi? Halo. Na yule mtoto ambaye ni Mmasai yako shuleni haperform vizuri, waanze kuperform vizuri, wapite mtihani na waende mpaka wasisimue dunia. Kenya isisimuliwe na Wamasai. Kuna wakati mmoja Nyandarua ikiwa vile ilikuwa nyuma, ilikuwa inaongoza kwa masomo nchini Kenya. Sasa wakati wa Masai ndio huu, wainuke katika jina la Yesu. Sisemi tena. Na kama wewe ni mhubiri na wewe ni Mmasai na uko area hii, Mungu akuinue kiwango. Sio akutegemea hawa washirika ambao hawakupatii pesa. Mungu afungue milango katika jina la Yesu. Mimi ni nabii, nilienda Longonot kukiwa hakuna maji, nikahubiri injili moja tu. Na nilikuwa nimeelezewa na Kristo kanyanga huko, nikahubiri Longonot, hata haijamaliza mwezi 6. Nikaomba nikaambia Mwenyezi Mungu, Longonot na Mai Mahiu imepita muda mrefu sana, hakuna maji, situwekee. Nilipotoka kule hakukumaliza miezi 3, maji ikawekwa. Ilitoka sijui wapi, ikaletwa mpaka Mai Mahiu, kumejaa maji. Sasa watu wale walikuwa wanauza maji na mikokoteni, wanasema nao pastor ulikuja kutuharibia makazi yetu hapa, maji hatuuzi. Wakose kuuza watu 5, watu 100 wa benefit katika jina la Yesu. Wamasai wainuke. Halo, tunataka kuona wamama wa Masai bungeni. Tunataka kuona wazee wa Masai bungeni. Hivyo mna dress unaingia bunge, kwani ni nini? Halo, Nabariki mshanga huu katika jina la Yesu, na ubariki tena katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tenda ambayo watu wengi hawajataraji Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inua watoto ambao ni Wamasai wakati huu, Mwenyezi Mungu wasome, na wale walioko Mwenyezi Mungu wape hekima, wasiwe wa kusoma halafu wadanganyike, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tenda, fanya makubwa, fanya makuu katika jina la Yesu. Father, I thank you katika jina la Yesu Kristo. Nabariki huu mji katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuma malaika area hii katika jina la Yesu Kristo. Kuwe watu ambao watakuja wafanye mambo makubwa katika mji huu na katika Maasailand. Jina lako Kristo litukuzwe, uonekane Baba. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani. Na kushukuru kwa sababu ya yote ambayo ananisikia. Wote na wafunika na damu yako Yesu Kristo. Bariki wenye biashara, bariki wakaaji, bariki Mwenyezi Mungu, hata na watoto wadogo na wakubwa pamoja na wazee mpaka wamama, wabariki wote Yesu Kristo. Jina lako Kristo litukuzwe. Na wageni ambao wamekuja katika tauni hii labda wataenda, hata na hao wafuate na baraka mahali wataenda. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Naitwa Evangelist Martin Ndungu. Ukiingia kwa simu yako utafute Evangelist Martin, utanipata pale kwa YouTube. Huwa ninaweka hata hii video jioni nitaiweka. Saa ya 3 ikifika, kama nitakuwa nimefika nyumbani, nitakuwa nimeiweka. Ndio hii unaona na rekodi hapa. Na Mungu awabariki wakaaji wa hapa in Jesus name. God bless you, God bless you all, God bless you all. Kama uko na swali ambayo unaweza kuniuliza wakati ninafunga mashini zangu, niongereshe in Jesus name. God bless you in Jesus name.